بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad بن عبد الله وآله وصحبه من والاه، أما بعد. القواعد الأربع، misingi minne, sheria nne. Taalifu al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah. بسم الله الرحمن الرحيم. أسأل الله الكريم، نسمى mwandishi al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abd al-Wahhab. أسأل الله الكريم، namuomba Allah aliye mkarimu, Rabb al-Arshi al-Azim, Bwana mlezi wa arshi kubwa iliyotukufu, an yatawallaka, namuomba akusimamie, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Wa an yaj'alaka, namuomba Allah akujalie wewe unayesoma kitabu hiki, mubarakan, mwenye kubarikiwa. Albarka kathirul khairi, ainama kunta, popote utakapokuwa. Wa an yaj'alaka, na namuomba Allah akujalie wewe, mimman, miongoni mwa wale ambao, idha u'tiya, anapopewa, shakara, hushukuru. Wa idha btuliya, na anapotahiniwa, sabara, kufanya subra. Wa idha adhnaba, na anapofanya dhambi, istaghfara, kutaka msamaha. Namwomba Allah akupe haya matatu. Fa inna haula'i thalathi, hakika ya haya matatu, unwanu as-saada, ndiyo anwani ya mafanikio, fi dunya wal akhirah. Allahumma ja'alna minhum. Hadha ad-du'a min muallif al-kitab, hii ni dua itokayo kwa mwandishi wa kitabu. Wa hadhihi min sunani al-ulama, hii ni katika mienendo ya wanawachuoni wakati wa uandishi wa vitabu vyao, kadhalika wanavyotaamaliana na wanafunzi wao. Jazakallahu khaira, barakallahu fik, rahimakallah, arshadakallahu ila ta'ati, wa hakadha. Qala rahimahullah, i'lam, tambua, kwa maana kuwa na elimu. Alilmu huwa idraku shay'i ma huwa alayhi idrakan jazima. Arshadaka Allahu li ta'atihi, akuongoe Allah kunako taa yake. Tambua, arshadaka Allahu li ta'atihi ni jumlatun i'tiradiyya, sawa, kana kwamba anaomba dua, lakini asili ilikuwa i'lam anna alhanifiyata, tambua neno alhanifiyya ambao husomwa katika suratul Bayyina, hunafa, sawa, hunafa. Neno hili alhanifiyya millata Ibrahima, tambua ewe uliyesoma kitabu hiki kwamba hanifia ni dini ya Ibrahim. An ta'budu Allah, nayo ni kumwabudu Allah wahdahu, peke yake, mukhlisan, hali ya kuitakasa, lahu, kwake yeye Allah, ad-dina, dini, kuitakasa kwa maana at-tasfiya, kuisafisha, min shawaibi ash-shirki. Walidha yaqulu al-ulama al-hanifiyya hiya al-millatu al-mailatu an ash-shirki. Kiulizwa ma maana al-hanifiyya, taqul hiya al-millatu al-mailatu an ash-shirki, ni mila iliyoepukana na ushirikina, ndiyo hanifia, ambayo kila mmoja anatakiwa awe hanif. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah ta'ala, wama khalaqtul jinna Na sikuwaumba majini wal insa na binadamu illa liya'budun, isipokuwa waniabudu mimi. Wama khalaqtu ay ma awjadtu, sikuwaleta duniani illa liya'budun, isipokuwa waniabudu. Qala al-Imam al-Baghawi rahimahullah ta'ala fima naqala an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, anasema Imam al-Baghawi katika yale yanokuliwa kwa sahaba Ibn Abbas aliposema Allah liya'budun ay liyuwahhiduni, waniabudu peke yangu na wasiabudu pamoja na mimi mwingine yoyote. Hiyo ndio hanifia. Fa idha arafta, ikiwa umetambua sasa, ikiwa umetambua wewe sasa hivi anna Allah, kwamba Allah khalaqaka, amekuumba wewe liibadatihi, kwa ajili ya kumwabudia yeye peke yake, yani ghayatu khalqi almakhluqat. Fa'lam, tambua. Baada ya kufahamu kwamba umeumbiwa ibada ndio lengo lako, tambua anna alibadata, kwamba ibada la tusamma ibadatan, haitaitwa ibada. Ibada haitoitwa ibada anaoabudiwa nayo Allah illa ma'a tauhid, isipokuwa iwe imeambatana na tauhid. La tusamma, kwa maana la tu'tabar, haitazingatiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hii ni ibada, isipokuwa iwe imeambatana ndani yake na nini? At-tauhid. Kama anna salata, kama ilivyokuwa sala, la tusamma salatan, haitoitwa sala, kwa maana haitozingatiwa sala illa ma'a tahara, isipokuwa iliyoambatana na udhu. Tahara ima udhu au tahara kwa maana ya hadathu al-akbar, kwa maana mtu amekuwa katika hali ya utoharifu, hana hadath akbar wala hana hadath asghar. Kwa kisali mtu hali ya kuwa hana udhu, haitoitwa sala aliyosali kuwa ni sala mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili itwe sala mbele ya Allah lazima iambatane na sharti lake ambalo ni udhu. Fa idha dakhala ash-shirku, ikiwa itaingia shirki fil ibadati, katika ibada, fasadat, itafisidika ibada. Fasadat bimaana batalat, itabatilika, haitokuwa tena ibada kwa Allah. Allah hatoikubali hiyo, itaharibika ibada hiyo. Kalhadathi, kama hadathi, idha dakhala fi tahara, ikiingia katika tahara hadath, ikiingia katika tahara hadath inaeleweka, ikiingia katika tahara hadath inafisidisha nini? Sala. Sawa, sala ikiwa inasaliwa ikaingia hadath katika tahara, sala inabatilika. Kadhalika ibada ikiingiliwa na shirki inabatilika. Kwa hiyo shirki ni naqidh min nawaqidhi at-tauhid, kama ilivyokuwa hadath naqidh min nawaqidhi as-salah. Sawa, jazakumullahu khair. Fa idha arafta, ikiwa umetambua sasa maelezo ya juu hayo yaliyokuja, anna shirka, kwamba shirki idha khalata alibadata, inapochanganyika na ibada, afsadaha, huiharibu. Shirki anakuwa ni mufsid na ibada anakuwa ni mufsad. Shirki ni mharibifu, ibada ni mharibiwa. Sawa. Anna shirka idha khalata, kwamba shirki inapochanganyikana alibadata na ibada, afsadaha, huiharibu ibada, wa ahbata al'amala, na huporomosha matendo, wasara sahibahu, na anakuwa yule aliyefanya hiyo shirki, min alkhalidina fi nnari, miongoni mwa wakaao milele motoni, waliyadhu billah, atakaa motoni milele.
Arafta, umetambua sasa, anna ahamma ma alaika, lililo muhimu zaidi juu yako. Umeshalitambua tayari kabla kulitaja. Ni lipi? Lazima uzijue ni zipi shirki, ni ipi tauhid. Sawa? Ili ujue hii isiingie, itaniharibia, hii ndo tauhidi, niambatane nayo. Arafta, umetambua sasa hivi, anna ahamma ma alaika, kwamba lililo muhimu zaidi juu yako, maarifatu dhalika, kutambua hiyo shirki ni nini na tauhidi ni nini. La'alla Allah, huenda Allah kwa utambuzi huo, sababu kutambua peke yake sio njia ya kuepuka, lazima ipite taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tardah. An yukhallisaka, huenda Allah akakusafisha, minha, au akakuepusha, min hadhihi shabakati, kutokana na nyavu hii. Shabaka ni nyavu ambayo mtu anakwama, au mtego anaotegewa mtu akakwama, ni shabaka. Wa hiya shirku billah, nayo ni kumshirikisha Allah, alladhi qala Allah ta'ala fihi, shirki ambayo amesema Allah kuihusu, inna Allah, hakika Allah, la yaghfiru, hasamehe, an yushraka bihi, kushirikishwa kwa shirki, wayaghfiru, na anasamehe, ma, lile ambalo, duna dhalika, lililo chini ya hiyo shirki. Ni ushahidi kwamba a'dhamu darakati almunkarati ashirki. Sawa, darakati maana ni daraja, darakati, lakini haitumiki darajati katika madhambi, inatumika darakati kwa kafu. Kwenye khair hutumika darajati. A'dhamu ad-darajati at-tauhid, a'dhamu ad-darakati ash-shirk. Ma duna dhalika, Allah nasamehe lililo chini ya shirki, min kabair dhunub, liman yasha'u, kwa amtakaye. Allahumma ja'alna minhum. Bimaarifati arba'i qawaida, wadhalika, na utatambua hayo, utatambua nini shirki, nini tauhidi, bimaarifati arba'i qawaida, kwa kutambua misingi minne, dhakaraha Allahu ta'ala, aliyoitaja Allah ta'ala, fi kitabihi, kwenye kitabu chake Al-Qur'ani Al-Karim. Alqaidatu al-ula, msingi wa kwanza, an ta'lama, kutambua wewe unaisoma kitabu hiki, an ta'lama, kutambua wewe, anna al-kuffara, kwamba makafiri, anna al-kuffara, kwamba makafiri. Makafiri ni nani? Imma liljuhudi, kwa kupinga moja kwa moja, au takdhibi, au kwa kukadhibisha moja kwa moja, au shaki, au kwa kutia shaka moja kwa moja, au istihzai, au kwa kufanya mzaha. Umetaja baadhi ya wanachuoni nukta 4, wengine akaweka 3 kwenye shaka wakati ya mzaha. Kwa hiyo kafir katika sheria. Sawa, jahdu ndo a'la al-kufr, kupinga moja kwa moja ndo a'la wa takdhib, kisha nakuja ashak, kisha nakuja alistihza. An ta'lama, utambue wewe, anna al-kuffara, kwamba makafiri, alladhina, ambao qatalahum Rasulullah, amepigana nao vita mtume wa Allah, sio aliyowaua, sababu qatala maana ni vita na katala ndo kuua. Qatalahum, aliyopigana nao vita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makafiri wale muqirruna, walikuwa wanakubali. Muqirruna iqrar maana i'tiraf, wanakiri, wanakubali, bi anna Allah ta'ala, kwamba Allah aliyetukuka na aliye juu kwa dhati yake na aliye juu kwa sifa zake, huwa al-khaliqu, yeye Allah ndiye muumbaji, al-mudabbiru, anayesimamia tadbiri, uendeshaji wa ulimwengu huu. Walikuwa wanafahamu makafiri katika hilo na wakilikiri. Wa anna dhalika, na kwamba kukiri kwao huko, Lam yudkhilhum, hakukuwaingiza wao fil islami, katika Uislamu. Walikiri kwamba Allah ndiye kaumba, Allah ndiye anaendesha, lakini hawakuitwa Waislamu, waliitwa makafiri. Lakini mtume hakuwaacha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita pamoja na kukiri kwao. Ushahidi katika hilo, wadalilu qawluhu ta'ala, qul ayuha rasul, sema ewe mtume, waulize wao makafiri wa Makka, man, nani, yarzuqukum, anakuruzukuni nyinyi, minas samai, kutoka juu, sababu samaa minas sumu, as-samau minas sumu, kutoka juu mvua, wal ardi, na kutoka chini maotesho. Nani? Amman yamliku as-sam'a, bali nani anamiliki usikivu? Amman yamliku as-sam'a, bali nani anamiliki usikivu wenu? Yani nani amekuumbieni kusikia nyinyi? Wal absara, na kuona. Waman, na nani, yukhrijul hayya, anatoa kilicho hai, minal mayiti, kutokana na kilichokuwa kimekufa. Akaotesha mti kutokana na mbegu ambayo ilishakauka, maharagwe yamekauka, yameshakufa, hayana uhai, hayakui tena, hayana uhai yani. Lakini akiweka chini ardhi, Allah anafanya nini? Analeta mti ambao una uhai. Nani anafanya hayo? Wayukhriju almayita, na analeta, anatoa maiti, min alhayy, kutokana na aliyekuwa hai. Anakuwa hai mtu kisha Allah anamfisha. Nani anafanya haya? Waman yudabbiru al-amra, na nani anaendesha mambo ya ulimwengu? Fasayaquluna Allah, watasema Allah. Na Allahu a'lam ma fi sudurihim, watasema Allah. Faqul afala tattaqun, sema Muhammad waambie, hamuogopi huyo anayefanya haya? Ukisoma aya na maelezo ya shekhe yaonesha kwamba kufaru almushrikin kanu yuqirruna tauhida ar-rububiyyati, sababu tauhid ar-rububiyya inakusanya mambo matatu, baadhi ya ahlul ilm wamesema, wengine manne. Sawa, la kwanza ni lipi? Al-khalqu. La pili الرزق, la tatu at-tadbiru, na la nne al-mulku tam au al-mulku al-mutlaq, ufalme wa moja kwa moja. Sababu wengine wanao ufalme duniani, lakini ufalme wao sio tam, haujatimia, ulipitiwa kabla yake, hakuwa mfalme alipozaliwa, lakini vile vile atakufa na kuwa si mfalme tena. Allah yeye ufalme wake ni watangu na ni wa milele. Kwa mambo manne ndio tauhidur rububiyya, sababu tauhidur rububiyya huwa ifradullah biaf'alihi, ni kumpekesha Allah katika matendo yake. Fahum kanu yuqirruna anna Allah huwa al-khaliq ar-raziq al-mudabbir al-malik, walakin lam yudkhiluhum fi al-islam, haikuingiza katika Uislamu. Nini maana maneno haya? Maneno haya kwamba tauhidur rububiyya la yakfi, haitoshelezi peke yake tauhidur rububiyya mtu kuitwa Muislamu. Anaweza kuwa ni mushrik kwa tauhidur rububiyya yake. Kadhalika da'wa inayofungamana na tauhidur rububiyya peke yake sio da'wa sahihi. Lazima tauhidul uluhiyya iwemo katika da'wa. Kwa tunakubaliana hapa kwamba da'wa ya tablighi sio da'wa sahihi. Nukta ya kwanza, kama ulikuwa hujui kwa nini tablighi wampigwa vita, sababu da'wa yao yazingatia tauhidul rububiyya peke yake. Ukienda na hirizi yako huguswi, hakuna shida. Muhimu tu kama unajua Allah anaumba, anatoa riziki, ni mfalme, Allah anaendesha mambo, hakuna shida yoyote. Sawa, Allahu a'lam wa naktafi huna. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.